Musa na meli iliyozama, sehemu ya pili. Tuanze sasa. Baada ya siku chache kupita, Musa hakuwa tena yule kijana wa kawaida. Alijitenga na watu. Alianza kuogopa hata kivuli chake mwenyewe. Lakini kilichomuumiza zaidi ni kwamba mabadiliko yalikuwa yanaanza kuonekana wazi. Usiku mmoja, Musa aliamuka kwa maumivu makali mwilini. Ngozi yake ilikuwa inawasha kama inachomwa. Alipoangalia mikono yake, ngozi ilikuwa imeanza kubadilika rangi, kuwa ya kijivu iliyofifia. Mishipa yake ilionekana kama inatembea ndani ya ngozi, na mbaya zaidi, vidole vyake vilianza kurefuka pole pole. "Hapana, hii haiwezekani," alijisemea kwa sauti ya hofu. Kisha akasikia sauti ile ile, "Acha kupigana, huu ndio wakati wako." Kadri siku zilivyopita, Musa alianza kugundua ana nguvu zisizo za kawaida. Aliweza kusikia sauti za mbali kupitia maji. Alihisi uwepo wa watu waliopotea baharini, na usiku aliona vivuli vikitembea hata gizani kabisa. Lakini kila nguvu aliyopata ilimkaribia zaidi na giza. Siku moja usiku, Musa alisikia kitu tofauti. Sio sauti ya kunong'ona, ilikuwa ni wito. Moyo wake ulianza kumpiga kwa kasi, miguu yake ilianza kutembea yenyewe. Alijikuta anatembea kuelekea baharini bila kujizuia. Alipofika ufukweni, bahari ilikuwa kimya isivyo kawaida. Maji yalionekana kama yanamngojea. Ghafla, maji yaligawanyika kidogo mbele yake, na kutoka ndani kikatokea kile kiumbe kikubwa alichokiona kabla. Safari hii kilikuwa wazi zaidi. Uso wake ulikuwa mchanganyiko wa nyuso nyingi za waliokufa. "Umekuja," kilisema kwa sauti nzito. Musa hakujibu. Macho yake yalikuwa tayari yanabadilika, kujisalimisha. Ndani ya moyo wake kulikuwa na vita. Sehemu moja ilitaka kupigana, lakini nyingine ilikuwa imechoka. Sauti zile zilianza kuimba kwa pamoja, "Njoo nasi, utapata amani." Polepole Musa alinyanyua mkono wake.
Maji yalimfunika. Mwili wake ulianza kubadilika kabisa. Ngozi yake ikawa kama ya viumbe wa baharini, macho yake yakawa meusi yenye mwanga wa ajabu. Sauti yake ikawa nzito, isiyo ya kibinadamu. Na ghafla alitoweka chini ya maji. Miaka baadaye, wavuvi wa eneo lile walianza kusimulia hadithi mpya, hadithi ya kiumbe kinachoonekana usiku kikitembea juu ya maji, au wakati mwingine kikisimama ufukweni kikitazama bahari. Walisema kiumbe hicho huwasaidia watu wachache waliopotea, lakini pia huwavuta wengine ndani ya maji, na macho yake yanafanana na ya binadamu aliyewahi kuwa hai. Siku moja, mtoto mdogo alipotea karibu na bahari. Alipatikana asubuhi akiwa hai. Alisema kuna mtu alimwokoa. Walipomuuliza alikuwa nani, mtoto alisema, "Alikuwa mtu, lakini si mtu kabisa. Aliniambia niwaambie watu wasiikaribie sana bahari." Twist ya mwisho kabisa. Usiku huo, kwenye kina kirefu cha bahari, macho mawili yaliwaka gizani na sauti ya chini ikasikika. "Mimi ndiye mlinzi sasa." Ilikuwa ni sauti ya Musa, lakini haikuwa tena ya kibinadamu.
Miaka michache ilikuwa imepita na hadithi ya kiumbe wa baharini ilikuwa imeenea kila mahali. Watu walimuita mlinzi wa giza wa bahari, lakini hakuna aliyejua ukweli kwamba ndani ya kiumbe hicho bado kulikuwa na Musa. Katika kijiji cha mbali aliishi mwanamke mmoja aliyekuwa amejaa huzuni moyoni. Huyu alikuwa ni Amina, mke wa Musa. Kwa muda mrefu alikuwa safarini, lakini alikorudi alikuta habari za kutisha. Musa amepotea baharini. Wengine wanasema amegeuka kiumbe. Watu walimcheka aliposema, "Mume wangu bado yupo, nitamrudisha." Lakini Amina alikuwa na kitu kimoja, imani isiyotikisika, lozari na maombi. Kila usiku Amina alishika lozari yake, akapiga magoti, akiomba kwa machozi, "Ee Mungu, nirejeshee mume wangu, ondoa giza lililomchukua." Siku moja akiwa anaomba, alipata maono. Aliona bahari na katikati yake kivuli kikubwa, lakini ndani yake kulikuwa na mwanga mdogo. Sauti ilimwambia, bado hajapotea kabisa. Amina hakusita. Alielekea baharini usiku peke yake. Watu walimzuia, lakini alikataa. "Imani yangu itanilinda," alisema kwa ujasiri. Alipofika ufukweni, bahari ilikuwa tulivu ajabu, lakini ghafla maji yalianza kutikisika. Kutoka ndani ya maji, kiumbe kile kikatokea, kikubwa, cha kutisha, macho yake yaking'aa gizani. Ilikuwa ni Musa, lakini si Musa aliyemjua. Amina alitetemeka, lakini hakukimbia. Aliishika lozari yake kwa nguvu. Kiumbe kile kilisogea karibu. Sauti yake ilikuwa nzito. "Ondoka au utakuwa sehemu yetu." Amina alilia kwa sauti, "Musa, nirudie."
Kwa ghafla, kiumbe kile kilisimama. Ndani yake kulikuwa na vita. Sauti mbili zilipambana, moja ya giza, nyingine ya Musa. Nguvu ya mapenzi.
Amina alisogea karibu zaidi, machozi yakimtoka. Na kujua uko humo, hujapotea, mimi sitakuacha. Alinyanyua lozari yake juu na kuanza kuomba kwa nguvu. Kwa jina la Mungu na nuru yake, naagiza giza limwachie. Mwanga mkali ulitokea. Kiumbe kile kilianza kupiga kelele ya maumivu. Mwili wake ulianza kupasuka kama kivuli kinavyovunjika. Sauti ya giza ilipiga kelele, hapana, ni wetu. Lakini mwanga uliendelea kuongezeka. Hatimaye kiumbe kile kilipasuka na Musa akaanguka chini akiwa binadamu tena. Musa alifungua macho polepole, akamwona Amina. Kwa sauti dhaifu alisema, umenirudisha. Amina alimkumbatia kwa machozi ya furaha. Bahari ikawa kimya tena, sauti zote zikapotea. Twist ya mwisho. Lakini wakati wanaondoka, ndani ya maji ya kina kirefu kulionekana kivuli kingine kikisogea polepole, na sauti ya chini ikasikika, hii haijaisha.
Baada ya Musa kuokolewa, kijiji kilijaa furaha. Lakini furaha hiyo haikudumu, kwa sababu usiku uliofuata bahari ilianza kubadilika tena. Dalili za hatari. Mawimbi yalikuwa makubwa kuliko kawaida. Upepo ulivuma kwa nguvu ya ajabu. Na usiku watu walianza kusikia sauti zile zile za zamani: rudisheni tulichopoteza. Musa alijua giza halikuwa limekwisha, lilikuwa limekasirika. Ndoto ya onyo. Usiku mmoja Musa aliota ndoto. Aliona ile meli tena, MV Tumaini, lakini safari hii ilikuwa imejaa kabisa vivuli, na katikati yake kulikuwa na kile kiumbe kikubwa zaidi kuliko hapo awali. Kiliongea kwa sauti ya kutisha, ulituchukua, sasa tutachukua kila kitu. Musa aliamka kwa hofu. Alijua vita ya mwisho ilikuwa imefika. Kujiandaa kwa vita. Musa na Amina walikusanya nguvu zao, imani yao, maombi yao na ujasiri wao. Musa alisema, safari hii hatukimbii, tunamaliza kila kitu. Walielekea ufukoni usiku. Kufunguka kwa giza. Walipofika, bahari iligawanyika kwa nguvu kubwa. Kutoka ndani yake kikatokea kile kiumbe kikubwa, lakini safari hii kilikuwa kikubwa zaidi, cha kutisha zaidi, na kilizungukwa na roho za waliopotea. Sauti yake ilitetemesha ardhi. Musa, ulipaswa kuwa wetu, sasa utaangamiza wote.
Mapambano makali. Maji yalipanda juu kama mlima. Vivuli vilishambulia kutoka kila upande. Musa alianguka chini, lakini Amina alisimama imara. Akiwa na lozali mkononi, alipaza sauti, hakuna nguvu iliyo kubwa kuliko Mungu. Mwanga ulianza kung'aa. Musa alihisi kitu ndani yake. Ile nguvu aliyopata baharini haikuwa ya giza tu, ilikuwa pia na sehemu ya nuru. Alisimama, macho yake yakang'aa, lakini safari hii si kwa giza, bali kwa mwanga. Nitaumaliza leo, alipiga kelele. Kiumbe kile kilishambulia. Musa alikimbia kuelekea katikati ya mawimbi, Amina akiomba kwa nguvu nyuma yake. Mwanga na giza viligongana. Boom! Bahari ililipuka kwa nguvu. Sauti za roho zilipiga kelele. Musa aligundua ukweli mmoja: ili kumaliza giza kabisa, lazima lifungwe mahali lilipotokea, na mtu mmoja lazima abaki kulifunga. Alimwangalia Amina kwa macho ya huzuni. Nisamehe. Amina alilia, hapana, hutaniacha tena. Lakini Musa alitabasamu kwa upole. Hii ndiyo njia ya mwisho, kumaliza laana. Musa alijitupa katikati ya maji, moja kwa moja kuelekea kwenye kile kiumbe. Mwanga ulilipuka kutoka ndani yake. Kiumbe kile kilipiga kelele ya mwisho, hapana. Kisha kila kitu kilitulia. Bahari ikarudi kawaida, sauti zote zikanyamaza. Mwisho wa shujaa.
Asubuhi ilipofika, hakukuwa na dalili ya Musa. Amina alisimama ufukweni akilia kimya kimya, lakini ndani ya moyo wake alijua Musa alikuwa ameshinda. Miaka ilipita, watu hawakusikia tena sauti za bahari. Hakuna aliyepotea tena. Lakini wavuvi wanasema wakati mwingine usiku wanapoangalia mbali baharini, huona mwanga mdogo juu ya maji na sauti ya chini ya amani.
Mko salama sasa. Hitimisho kuu. Musa hakurudi kama binadamu, lakini alibaki kama mlinzi wa milele wa bahari. Na safari hii si wa giza, bali wa nuru. Funzo la mwisho: imani, upendo na kujitoa vinaweza kushinda hata giza kubwa zaidi. Subscribe channel hii uwe wa kwanza kupata simulizi ijayo.